Msikilizaji, hujambo na karibu katika kipindi cha Rubaa za Kimataifa. Nikualika naitwa Awadhi Rashidi. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema kuwa wakati Hungary ilipojiunga na Umoja wa Ulaya miaka 20 iliyopita, haikutarajia baadhi ya mabadiliko makubwa ambayo jumuiya hiyo imepitia tangu wakati huo. Raia wa Hungary walipiga kura kwa wingi nchi yao kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya mwaka 2003 na kujiunga kulikamilishwa mnamo Mei Mosi ya mwaka uliofuatia. Orban alikuwa mtetezi mkubwa wa hoja hiyo wakati huo. Walakini sera za kambi hiyo zimebadilika sana toka wakati huo. Kiongozi huyo wa Hungary alibainisha hayo katika mahojiano na redio moja ya Kiskochi. Orban anaamini kuwa sehemu ya umoja huo ni kwa maslahi ya taifa lake, lakini aliorodhesha mambo kadhaa ambayo hakubaliani nayo kutoka huko Brussels. Wakati Budapest ilipojiunga na umoja huo, haikutarajia kulazimishwa kupokea wahamiaji kutoka sehemu nyingine za dunia au kushinikizwa juu ya ulinzi wake wa kikatiba wa familia unaofafanuliwa kuwa ni msingi wa ndoa kati ya mwanaume na mwanamke, na badala yake Umoja wa Ulaya umelazimisha Hungary kukumbatia mambo ya kishoga. Kuingia hakukuwa kuhusu viongozi wa Ulaya kuingiza bara letu katika vita, na badala yake bara la Ulaya libakie katika amani, Orban aliongeza, akimaanisha silaha za Ukraine dhidi ya Urusi. Waziri mkuu huyo aliwataka raia wa Umoja wa Ulaya kupiga kura katika uchaguzi ujao wa bunge la Ulaya kwa kuvipigia kura vyama vinavyounga mkono utatuzi wa amani wa mzozo wa Ukraine badala vile ambavyo vimeshikilia utatuzi wa silaha, kikiwemo chama chake cha Fidesz kinachoungwa mkono na Orban huko Hungary. Amesema chama hicho kinataka mgogoro wa Ukraine kumalizwa kwa njia ya amani. Iwapo idadi kubwa wagombea wanaounga mkono amani watashinda katika bunge la Umoja wa Ulaya, tunaweza kuwa na bunge la Ulaya ambalo halisukumizi viongozi wa Ulaya kuelekea kwenye vita na lakini kuivuta Ulaya kutoka kwenye ukingo wa shimo inayokaribia kuingia. Mapema wiki hii, waziri wa mambo ya kigeni wa Hungary Peter Szijjarto alisema Budapest itapinga mpango uliopendekezwa na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kuanzisha mpango wa msaada wa miaka 5 wa euro bilioni 100 ambao ni sawa na dola bilioni 107 kwa Ukraine. Hungary imekuwa mwanachama wa kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani NATO toka mwaka 1999. Mnamo mwezi Machi mwaka huu, balozi wa Marekani nchini Hungary David Pressman alishutumu serikali ya waziri mkuu Viktor Orban kwa kudhoofisha ahadi za NATO za kupambana na Urusi katika mzozo wake na Ukraine. Wizara ya mambo ya kigeni ya China imedai kuwa Marekani inatishia usalama wa anga na ndiye mchochezi mkuu wa uvamizi wa kijeshi katika eneo hilo. Kauli hiyo ilikuja baada ya afisa mkuu wa Pentagon kusisitiza shutuma kwamba Beijing inatengeneza silaha za kukinga satelaiti, madai ambayo yamekanushwa vikali na serikali mjini Beijing. Washington imetoa shutuma kama hizo dhidi ya Urusi mara kadhaa, ikipendekeza kuwa Moscow ina uwezo usiojulikana wa kupambana na satellite ambayo inadai kuwa huenda ni nyuklia. Akiongea mwishoni mwa mwezi Februari, rais wa Urusi Vladimir Putin alipuuzilia mbali madai hayo na kuyaita kuwa yasiokuwa na msingi. Moscow imedai zaidi kwamba madai hayo ni skrini tu ya moshi inayokusudiwa kuvuruga shughuli za kijeshi za Washington yenyewe huko angani. Mwezi Aprili, msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni Urusi Maria Zakharova alishutumu Marekani kwa kukataa kuzingatia mipango ya Urusi na Uchina inayolenga kuzuia mashindano ya silaha huko angani. Baadaye mwezi huo, Urusi ilipinga rasimu ya azimio la Marekani na Japan katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, huku waraka huo ukishindwa kujumuisha baadhi ya marekebisho muhimu yaliyopendekezwa na Beijing na Moscow. Wahasibu walidai kuwa rasimu ya azimio hilo haikuwa na uwezo wa kutosha. Akizungumza na jarida la Ria Novosti siku ya Alhamisi, mwakilishi wa wizara ya mambo ya kigeni ya China alisema Marekani ndio kikosi chenye nguvu zaidi cha kuendesha shughuli za kijeshi angani na kugeuza anga kuwa uwanja wa vita, na vilevile ni tishio kubwa kwa usalama wa anga. Urusi imeitaka Marekani kuacha mipango yake hiyo huko angani. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia wa China, Marekani inaeneza taarifa za uongo ili kuhalalisha upanuzi wa mpango wake wa kijeshi wa anga. Wizara hiyo ilisema Beijing iko tayari kutia saini makubaliano ya kudhibiti silaha angani. Wiki iliyopita, Jenerali Stephen Whiting, mkuu wa kamandi ya anga ya juu ya Marekani, alionya kwamba Jamhuri ya Watu wa Uchina inasonga kwa kasi ya kushangaza angani na wanaunda haraka anuwai ya silaha za anga za juu kushikilia hatari juu ya anga. Mwezi uliopita alidai kuwa Uchina imeunda mtandao wa kuua juu ya bahari ya Pasifiki katika kutafuta marekebisho kufuatia hatua za upanuzi wa Marekani huko angani.
Mnamo mwezi Februari, msemaji wa wizara ya ulinzi ya China Zhang Xinshpiang alipinga madai ya Washington kwa kusema kuwa Marekani yenyewe inafafanua nafasi kama eneo la mapigano na inakuza na kupeleka silaha za anga huko angani. Tuelekee kule nchini Urusi ambapo msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amepinga madai ya Marekani kwamba Urusi imehusika katika kutumia silaha za kemikali katika mzozo wa Ukraine. Madai hayo yalitolewa huku wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani ikitangaza awamu mpya ya vikwazo vinavyolenga mashirika ya Urusi siku ya Jumatano. Baadhi ya hatua zilizohesabiwa kwa kurejelea madai ya ukiukaji wa mkataba wa silaha za kemikali wa mwaka 1963 wa Moscow. Walakini Peskov aliwaambia waandishi wa habari hiyo Alhamisi kwamba madai hayo ya Marekani hayana msingi kabisa na hayaungwi mkono na ushahidi wowote. Moscow ikibakia kujitolea kwa majukumu yake ya kimataifa kupinga silaha za kemikali. Vikwazo vya hivi punde zaidi vya Marekani vililenga jumla ya watu na vyombo 280 vikiwemo vikosi vya ulinzi vya radiolojia, kemikali na biolojia, tawi maalum la jeshi la Urusi lilopewa jukumu la kulinda wanajeshi na raia dhidi ya silaha za maangamizi makubwa. Marekani imedai kuwa kitengo hicho kimewezesha matumizi ya silaha za kemikali katika mzozo unaoendelea huko Ukraine. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani ilidai kuwa Urusi ilikuwa imetumia sumu ya chloropicrine ambayo ilitumiwa katika vita vya kemikali wakati wa vita ya kwanza ya dunia na sasa inatumiwa na Urusi kama dawa ya kuulia wadudu na magugu dhidi ya makamanda wa Ukraine. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine alidai mwaka jana kwamba wanajeshi wake walikuwa wakilengwa kwa dawa ya chloropicrine mara nyingi. Mwezi Februari, Kiev ilidai kuwa Urusi ilifanya mashambulizi zaidi ya 200 ya silaha za kemikali kwenye uwanja wa vita mwezi Januari pekee. Moscow imevishutumu vikosi vya Ukraine kwa kufanya matukio ya silaha za kemikali kwa nia ya kuisingizia Urusi juu ya matukio hayo. Matumizi ya silaha za kemikali kwa wanamgambo wa Ukraine yamezidi kuratibiwa siku hadi siku, wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi ilisema mwishoni mwa mwezi Februari, ikiongeza kuwa Waukraini pia walikuwa wakitumia silaha za kemikali zilizoboreshwa zilizodondoshwa na ndege zisizo na rubani za Ukraine. Tukio la kwanza lilirekodiwa la matumizi ya chlorosprin na wafashiti mamboleo wa Ukraine lilitokea wakati wa kuzingirwa kwa nyumba ya vyama vya wafanyakazi huko Odessa mnamo mwezi Mei mwaka 2014, wizara hiyo ilisema. Moshi uliotolewa na kemikali hiyo wakati wa moto kwenye jengo hilo ulichangia idadi kubwa ya vifo kutokana na tukio hilo, Moscow ilieleza.